Fanya tiba hapa na unapona kabisa, hata na pressure unapona kabisa, vidonda vya tumbo. Sasa naomba mnisikilize. Zifuatazo ni dalili za mtu aliyeathirika na ugonjwa wa shetani au aliyelogwa au aliyekuwa na jini. Majini wako wengi sana. Kuna jini tayara, huyu jini tayara ndio jini wa kuruka, anayetumiwa na wachawi. Hata ukiwa Marekani mimi naweza nikampanda, sio mimi, msiseme mimi mchawi, mfano natoa. Naweza nikampanda ndani ya dakika 2 nimeshafika Marekani na kudhuru. Na uwezo ukaloga mtu mpaka uwe na jini. Naomba ili watu wajue jini na maana, kwanza watu wajue jini ni nini. Jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Kwa hiyo ndio maana hata binadamu naweza kusema mtoto shetani huyu, sio kwamba shetani unadumka na mguu mmoja, vitendo vyako vinakufanya uwe shetani. Mtoto Firauni sana huyu. Wewe sio Firauni aliyepambana na Musa, yani tabia zako za kishenzi. Sasa tunaposema jini, jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Jini yoyote anapomwingia mwanadamu, huyo ni shetani. Kisha kuwa shetani, kisha kuwa ibilisi, analeta madhara kwa mwanadamu. Na huyu shetani, majini yao wako aina nyingi. Kuna jini tayari anayetumiwa na wachawi, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba sisi kwa udongo. Mashetani yote au majini yote kawaumba kwa moto. Kwa hiyo huyu jini tayari unaweza ukampanda akaruka na wewe mpaka Marekani, na akakuta mlango wako umefungwa vizuri, na akaingia na akajigeuza kwa mdudu mwembamba, akaingia ndani ya nyumba, akamfungulia bwana wake mlango, akaingia. Na watu wajue kuna watu wa aina mbili, kuna mchawi na kuna mwanga. Mchawi ni yule anayeloga watu, mwanga ni yule anayeruka usiku, na si kila mtu anaweza kuwanga. Wanga ni taaluma ya wanga, uchawi ni taaluma ya wachawi. Na kuna mtu mshirikina. Mshirikina na mchawi ni vitu wawili tofauti. Unaweza kuwa mshirikina lakini sio mchawi, lakini wote ni kazi ya shetani. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, Suleimani hakukufuru, alikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa kazi ya uchawi inafanywa na mashetani. Na Mwenyezi Mungu atulinde na tukinge na tabia za kishetani, na asitujalie kuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kufanya kazi ya shetani, kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani, na wanaoshiriki kazi hiyo wanakwenda motoni, kwa sababu wanatesa watu. Sasa utajuaje kama umeingiwa na shetani au umelogwa? Dalili ya kwanza, mtu aliyelogwa, aliyeingiwa na shetani, ni kuumwa kichwa upande mmoja. Yaani kichwa kinakuwa kinauma sana upande mmoja. Akienda hospitali akipewa Panadol kinapungua, lakini akirudi nyumbani maisha yake yote ni maumivu ya kichwa. Dalili ya pili, kuumwa tumbo wa kina mama, watoto wa kike chini ya kitovu. Tumbo linakuwa linauma sana na anapata period isiyokoma au kufunga kabisa siku zake anakuwa hapati. Dalili nyingine ambayo ni ya tatu kwa watu wengine wote waliologwa, wanawake wanaume, ni moyo kuwa unakwenda mbio. Mtu anakaa kwamba la, moyo wangu unapiga, sijui kuna nini. Bwana, umeshafanywa ushirikina, umelogwa wewe. Dalili ya nne, kushika moto mwili, mwili wote unakuwa unapata moto. Hii kijana mmoja huko Marekani kanipigia simu toka juzi, nilimtumia mafuta yangu haya, anasema shekhe, toka nilipopaka ninalala, mwili wangu ulikuwa unawaka moto. Unawaka kabisa moto, mwili wote unawaka moto mpaka sehemu za siri zinakuwa zinapata fukuto sana mwili. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Dalili nyingine, kusikia kizunguzungu, wanaita kisunzi. Unakuwa unasikia kizunguzungu sana. Unakuwa unasikia kizunguzungu kila wakati. Damu unayo, chakula unakula vizuri, lakini unakuwa unasikia kizunguzungu. Hiyo ni dalili ya mtu aliyefanyiwa uchawi au ana shetani wa kijini. Jamani, mashetani wanaleta wasiwasi katika nafsi ya mwanadamu. Min sharri waswasi ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Kwa mtu yoyote mwenye shetani wa kijini au aliyelogwa hawezi kubaki salama. Hawa viumbe wanaleta paka mikosi, unakuwa kila unalofanya aliendi, kila unaposhika kishikiki. Kijana kama nyinyi, handsome boy, akitoka anaonekana katoka, havuti bange, hanywi pombe, sio mshenzi, lakini wallahi hakai na mwanamke. Kila akitaka mahusiano na mwanamke, sio ya kuzini, mahusiano ya kutaka kuoa kabisa, uchumba unavurugika. Mtoto wa kike kila akitafuta mahusiano ili aolewe, wachumba wanaondoka. Mtoto wa kike akitaka kushiriki tendo la ndoa anasikia maumivu makali sehemu za siri. Kijana wewe ukitaka kumwingilia mwanamke, nguvu za kiume zinakata. Sasa siku hizi watu wanaishia kula Viagra tu au kuna mkongo, usijidanganye. Kwanza jikague na ujitathmini. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana kina mama wakati wa hedhi, yani wakati wa kupata period zao.
Na kutoa damu nyingi sana wakati anapata period. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu sana wakati wa tendo la ndoa kama nilivyosema. Dalili ya nane, unakuwa unasikia kuna vitu vinatembea mwilini kama vile siafu. Dalili ya tisa, unakuwa unatingishika bila sababu. Dalili ya 10, kuhisi uzito mabegani mwako, leo unahisi kama umebeba kitu vile. Dalili nyingine ya 11, unasikia ganzi kwenye mwili yote mpaka kwenye miguu. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi au na shetani. Ukienda kupima hospitali unaambiwa huna ugonjwa, wewe uko vizuri kabisa. Dalili ya 12, maneno machafu. Yaani umeoa mke wako au umeolewa na mumeo, unakuwa na maneno machafu sana kila wakati. Yaani huna furaha ya mke, huna furaha ya mume. Akikusemesha mwenzako, nimesikia bwana wewe kila wakati nani nani. Shekhe, ulimuoa mwanamke kwa kulazimishwa? Ah, nilimpenda mwenyewe. Mama, huyu mwanaume aliyoko, tulipendana. Kwa nini hamna furaha katika ndoa na amani? Ni wazi kati yenu mmoja ana jini anaitwa jini mahaba au jini ashki. Huyu jini ni mbaya sana. Unaweza kuwa mtoto wa kike ukilala au mtoto wa kiume akilala usiku usingizi, anaota kama anafanya tendo la ndoa na mwanamke na ana enjoy vizuri kabisa, lakini akiamka kushiriki tendo la ndoa na mwanaume hawezi. Mtoto wa kike akiwa akipata mwanaume tu hatulii kwenye ndoa, hata kwenye mapenzi, hata kwenye uzinifu. Kuna maisha ya uzinifu yale mtu anakuwa na hawala zake, lakini wanaume wanamkimbia tu mtoto wa kike, au mtoto wa kiume wanawake wanakukimbia. Dunia ya leo mwanaume anakimbia na wanawake, wewe ujitathmini. Mwanamke wewe ni mrembo, wanaume wanakukimbia, wewe ujitathmini. Dalili nyingine ya 14, mwanamke anaota ujauzito kwamba amezaa au ana mimba, na wakati kumbe hana mimba na hajawahi kuzaa. Na mtoto wa kike kuto kuzaa watoto, yaani wewe kila ukibeba mimba inatoka au ubebi mimba kabisa. Dalili ziko nyingi sana za watu walioathirika na uchawi, lakini nachotaka niwaambie watu, uchawi uko na unatesa, na uchawi hautolewi kwa ushirikina. Wallahi na hapa na ili watu walijue, uchawi hautolewi na ushirikina. Uchawi unatolewa kwa nguvu ya Mungu mwenyewe na vielekezo alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu kwa kutumia mafuta haya. Mafuta haya mabwana, hata nikikupaka ukampe mkono mchawi, kama una wasiwasi labda mjini wako mchawi, paka tu mafuta haya akampe tu salamu, bwana Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaykum, habari za mchana, utaona anavyokimbiza mkono. Anaona kama umempa mkaa wa moto, yanamunguza. Mafuta haya hata nikiyaweka humu ndani mchawi haingii. Na mimi hapa natamba, kama kuna mchawi tumkaribishe aje tushiriki press hii, aone atakavyokula mieleka. Yeye anaongea kwa kifua kipana kabisa, wala sina shida yote. Unaweza kuwa umefanyiwa ushirikina, na hasa kwa wale hata vijana kama nyinyi wanaoshiriki siasa. Unaweza kwenda kwenye siasa ukisimama na elimu yako na uhandsome wako, unajua kula, kuvaa, mashallah. Ukisimama, huyu naye wa nini bwana, bwana kaa chini bwana. Bwana hebu kaa bwana wewe, tumeshakuelewa bwana, kaa chini. Unatumia nguvu kubwa, unagawa hela, lakini watu hawakutaki. Nenda kajitathmini. Mwenzako akisimama watu wanamshangilia. Mafuta haya ni nuru juu ya nuru. Ukipaka mafuta haya kwa uwezo wa Mungu ni nuru. Kwa hiyo watu wenye matatizo tutaendelea kuwapa elimu na kuwasaidia inshallah, ili waondokane na maradhi ya kichawi na shirikina. Na mafuta haya tunawapa watu wa dini zote, Waislamu, Wakristo na soko Wakristo na soko Waislamu. Na tunasafirisha Ulaya, Marekani kwa DHL. Mtu anatuma address yake, tunamtumia, anapelekewa mpaka nyumbani. Watu wa mikoani tunawatumia kwa gari. Watu wa Dar es Salaam tunawakaribisha waje hapa, na tunafanya visomo na dua kuwaombea watu walioathirika na masuala mbalimbali ya kishirikina. Kwa ndugu zangu waandishi, leo tumefanya uzinduzi. Leo tumefanya ni uzinduzi, ni siku maalum yetu ya mimi na waandishi wangu wa habari walikuja hapa. Tunafanya uzinduzi maalum inshallah. Tunachoomba Mwenyezi Mungu ajalie watu wakapate shifa, wakapone, kwa sababu sisi sote ni wanadamu ndugu zangu. Ni tiba au maradhi hayana Muislamu wala Mkristo. Maradhi hayaangalii dini wala jinsia wala umri wala utajiri wako, yanakutwanga tu. Na wale watu waliopata stroke inayotokana na mashetani, kwa sababu kuna jini moja anaitwa Subiani. Subiani ni jini wa ndani ya nyumba. Yeye kazi yake ni kuathiri watu, kuwaletea stroke, kuwa anawatisha watoto wadogo usiku wakilala na kadhalika.
Na kuna jini anaitwa Umu Subiani, mama wa majini. Yeye akikuingia kazi yake ni kuleta maradhi na madhara kwa mwili wa mwanadamu, kama maradhi ya hospitali. Mara unasikia ganzi, mara malaria, mara ukimwi, mara nini. Na kuna ukimwi wa jini na kuna ukimwi wa Mungu. Ukimwi wa jini ukitibiwa unapona kwa tiba hizi za kisheria, ukaombewa dua. Ukimwi wa Mungu weka ile dozi tu basi. Kwa hiyo kama kuna maswali tusiseme maneno mengi mpaka watu yakawachosha, lakini nataka watu kuwaaminisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema